Safi kabisa bana, mambo vipi? Ujambo na karibu niweze kukupasha. Bwana Wafula Chebukati ameweza kudinda kufika mbele ya tume ya maridhiano ya bipartisan kuweza kueleza jinsi ambavyo uchaguzi wa mwaka 2022 uliweza kufanyika. Bwana Wafula Chebukati alikuwa ameweza kualikwa kuweza kufika na kuweza kuelezea jinsi ambavyo aliweza kusimamia uchaguzi hadi kuweza kutokea lalama kwamba uchaguzi ule uliweza kudukuliwa. Wafula ameweza kukataa na sasa hivi ameweza kudhihirishia Wakenya kwamba uchaguzi wa mwaka 2022 haukukuwa wa haki na huru. Wafula ameweza kuachia ujumbe fulani kuelekea kwa taifa la Kenya ambalo ama ujumbe ambao nitaweza kukusomea niweze kukufahamisha, huku viongozi wa Kenya Kwanza wakimumwagia sifa kede kede kuhusiana na hatua ya kutofika mbele ya kamati ya bipartisan ambayo inaongozwa naye Kalonzo Musyoka pamoja naye Kimani Ichung'wah ambaye ni mbunge wa Kikuyu. Hichi ndicho kituo chako nambari moja ambacho kinataka kukumegea kila kitu ambacho Wafula ameweza kukisema. Tafadhali kama hujaweza kupiga subscription, chukua sekunde moja, mbili, tatu uweze kupiga sub. Ukishatekeleza hilo, kila kitu kitakuwa mahala ambapo kinahitajika. Yaani ukishapiga subscription, ukabonyeza kengele, kisha ukaweza kulike video mtazamaji wangu. Ukishafanya hivyo, bila shaka utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kuweza kupata updates zetu kipindi ambapo tunaziachia. Ukipiga sub alafu tena ukabonyeza kengele, ukaweza kulike, kisha ukaweza kushare, bila shaka mtazamaji wangu, hamna support ambayo utakuwa umeweza kutupea sisi kama Kenyan Media kama sio hiyo mtazamaji wangu. Bila shaka mtazamaji wangu, itabidi niweze kukuomba radhi kwa sababu ukiweza kuona siku ya leo hatujaweza kupashana tena zaidi. Mnamo siku ya Jumatano simu yangu iliweza kuharibika ambayo huwa natumia kuweza kurekodi. In fact hata yenye nimeweza kutumia sasa hivi nimeweza kuomba nika log in. Ikaweza kuharibika, nikaichukua Calcare ili iweze kuundwa. Kuichukua Calcare mimi nilikuwa nadhani kwamba ni shida kidogo, ikatumwa Nairobi. Na ndio hii barua ambayo niliweza kupewa kwamba niende nayo kipindi ambapo wataweza kunipigia kwamba simu yangu imekuwa. Umenielewa mtazamaji wangu? So itachukua wiki moja na kitu kama siku kadhaa mbele. Na unajua hiyo itakuwa ni pigo tena, pigo kubwa tena kwa sisi ambao tumezoea kupashana hapa nchini. Anyway, kila ambacho naomba Mwenyezi Mungu atafungua njia, ataweza kufungua njia tuendelee kupashana. In fact hata yenye natumia sasa hivi nimeweza kuomba. Lakini thank you very much. Kuna kanda ambayo niliweza kuunda hapa hivi nikaweza kusema kwamba yeyote yule ambaye ataweza kuhisi kwamba tupate simu hata ya shilingi 7,000 ni mzuri. Namshukuru sana mama ambaye anaitwa Alice Kiring, I think ni Kirinda kutoka Marekani. Ameweza kutoa mchango mzuri kabisa. Ameweza kusema kwamba inahitaji tuweze kupata simu ili tuweze kupashana. Anyway, ukijihisi mtazamaji wangu ukiguzwa, nambari ndio hii hapa hivi, kwa sababu simu ambayo natumia sasa hivi ni ya mwenyewe, nimeweza kuomba na nimeweza kukuonyesha barua ndio hii, na sio nimekulazimisha. Anyway, Mwenyezi Mungu atafungua njia mtazamaji wangu. Jinsi ambavyo unaona hapo ni kwamba former IEBC Chair Wafula Chebukati declines to appear at Ichung'wah Kalonzo hearing. Bwana Wafula Chebukati ameweza kumea pembe, akaweza kukataa kabisa kuweza kufika mbele ya tume ya bipartisan kuweza kuelezea jinsi ambavyo alikuwa anafanya mambo. Aliona kana kwamba akifika kule ataenda kuelezea jinsi ambavyo aliweza kuiba kura. Kitu hichi kimeweza kufanya muungano wa Kenya Kwanza unaoongozwa naye William Samoei Ruto wakaweza kumshukuru, wakaweza kumpigia makofi. Sikiliza. Former Independent Electoral and Boundaries Commission IEBC Chair Wafula Chebukati has said that he won't appear before the National Dialogue Committee NDC after the team invited him, terming issues on the 2022 general elections as closed case. Wafula Chebukati alikuwa amealikwa ili aende aelezee. Wacha nitege hii simu vizuri, kuna simu hapa mbele inaonekana haijaweza Najua nilikuwa nimezoea ile yangu, hii ni ya wenyewe. So I think imekuwa vizuri. Okay. Wafula Chebukati ameweza kukataa mwaliko ambao alikuwa amepewa kuweza kufika kule na kuweza kuelezea jinsi ambavyo aliweza kusimamia uchaguzi wa mwaka 2022, ambapo Azimio wanasema kwamba Bwana Wafula Chebukati there are some of issues ambazo aliweza kuzificha. Unanielewa mtazamaji wangu? Kwa hivyo walikuwa wanataka waweze kufika kule aweze kuelezea. In fact, sasa hivi akina Abdi Guliye, alikuwa anaitwa Abdi Guliye ama nani? Wale ambao walikuwa wanaitwa Juliana Cherera, Irene Masit pamoja na wale wengine, wao wamefika. Wao wamefika. Kumbuka kwamba Juliana Cherera walifutwa kazi. Wao wamefika na kuweza kuelezea jinsi ambavyo uchaguzi wa mwaka 2022 ulikuwa. Lakini Wafula Chebukati ameweza kukataa na kuweza kusema kwamba hiyo kesi ilikwisha fungwa, kila kitu kikaisha. Hakuna kitu ambacho National Dialogue Committee itaweza kumwambia. Sikiliza. In a statement on Thursday, the former IEBC chair affirmed that appearing before the committee will be tantamount to betraying the IEBC staff who were tortured and murdered during election period. Huyu anasema eti akifika kwa ile tume ya uchaguzi na mipaka eti atakuwa amewasaliti wale ambao walikuwa wanafanya kazi katika tume ya IEBC walioweza kuuawa. Wacha nikuulize, kwani alikuwa ameitwa kwenda kuelezea wale ambao walikuwa wameuawa? Of course kuna yule alikuwa anasimamia uchaguzi upande wa Embakasi East ambaye alikuwa ni returning officer, yeah, I think akaweza kuuawa. Sasa alikuwa amealikwa kwenda kusema kuhusiana na mambo ya uchaguzi ama kuhusiana na mambo ya returning officers, ama alikuwa ameweza kualikwa kuweza kuelezea jinsi ambavyo servers zitakuja kufunguliwa. Nielewe mtazamaji wangu, sikiliza. The committee co-chaired by Wiper leader Kalonzo Musyoka and the National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah was formed to break the political impasse between Kenya Kwanza and Azimio. Unaelewa kwamba kulikuwa kuna maandamano hapa nchini, baba akaweza kusema kama servers zitafunguliwa gharama maisha itapunguzwa, tukuje kitu ambacho kinaitwa vyama kuweza kuheshimiwa, taifa hili litaendekea katika maandamano makali. Kwaweza kusikia viongozi kama vile aliyekuwa gavana wa kaunti ya wapi kule Nyeri ama wapi akisema Kenya inafaa kupasuliwa mara mbili, ya Raila ikuweko na ya Ruto ikuweko. Lakini Ruto akaweza kusema kwamba wacha tukae na komiti ya National Dialogue Committee ambayo imeweza kumwalika Wafula Chebukati afike mbele yao aweze kuelezea jinsi ambavyo aliweza kusimamia uchaguzi. Ameweza kukataa. Je, kuna kitu ambacho kinafichwa hapa katikati ambacho Chebukati hataki kuweza kukifichua? Sikiliza. The National Dialogue Committee on Monday invited Chebukati to make submissions on the conduct of the 2022 general elections, whose results the oppositions are contested, but the Supreme Court upheld. Nanielewa? Chebukati has instead called for a commission of inquiry to be formed to investigate the events before and after the contested elections. Sikiliza. Chebukati ameweza kusema kwamba hatafika kwenye tume ya National Dialogue Committee kuweza kufichua kila kitu jinsi ambavyo uchaguzi ulikuwa. Na badala yake ameweza kusema kwamba pesa za mtozwa ushuru, pesa za Mkenya wa kawaida, wewe, pesa zangu mimi mwenyewe ambazo natozwa ushuru ziweze kutumika, tuweze kuundiwa komiti ingine ambayo itaangazia karibu uchaguzi uliopita, iweze kuangalia yale machafuko ambayo yaliweza kufanyika kabla na baada, waweze kuangalia ni maandalizi yapi IEBC iliweza kufanya, waweze kuona ni wapi IEBC iliweza kuficha. Hey, sikiliza, anasema pesa zangu na zako ziende kutumika kuweza, na badala angefika kule mbele aweze kufichua kila kitu. Ni kitu gani ambacho kimeweza kufichwa hapa between Chebukati and William Samoei Ruto? Kwa sababu baada ya kuweza kukataa kwamba hataweza kufika kule, viongozi wa Kenya Kwanza wameweza kujitokeza na kuweza kumpongeza vilivyo. Sikiliza tena mtazamaji wangu jinsi ambavyo aliweza kusema katika barua ambayo aliweza kuichapisha. It is neither our wish nor our desire to participate in a process whose outcome will be to sully the constitution and some of its organs. Chebukati anasema kwamba eti sio kupenda kwake Na haikukuwa matarajio yake na viongozi wengine kuweza kufika mbele ya tume ya National Dialogue Committee kuweza kugusia mengi zaidi. Akaweza kusema kwamba iwapo atafika atakuwa amesaliti katiba ya Kenya. Unanielewa? Atakuwa amesaliti katiba ya Kenya, atakuwa amekiuka katiba ya Kenya. Akaendelea kusema hivi: the discharge of our constitutional and legal mandate as detailed above is self-evident. It is our fervent hope that in due course a commission of inquiry will be set up to investigate the aftermath, unfortunate incidences of August 15th, 2022 at Bomas of Kenya, which brought the image of our country into disrepute. Chebukati anatumia kizungu kigumu bwana. Jamaa anataka kutongoa meno. Anyway, Chebukati anasema hivi, hawezi akafika kule, na akifika kule atakuwa amekiuka katiba. Akamalizia kusema hivi, anataka kamati iweze kuundwa. Baada ya kuweza kuundwa, tuweze kuangalia, yani iweze kuchunguza vile visa ambavyo viliweza kutokea mnamo tarehe 15 Agasti 2022 ndani ya Bomas, kipindi ambapo alikuwa anamtangaza William Samoei Ruto kwamba ni mshindi. Nadhani kwamba unakumbuka kuna ile sokomoko ambayo iliweza kutokea. Uliweza kuona akina huyu seneta wa Narok anaitwa nani? Ledama Olekina. Alikasirika tena zaidi, hata mimi nilikasirika. Alikasirika tena zaidi akaweza kumtwanga sijui ni nani ile rungu ambayo ya Wamasai wanatembea nayo. Kwa sababu walikuwa wamegundua kwamba uchaguzi ulikuwa umeibwa. Anasema kwamba kamati iweze kuundwa, waweze kuangalia ni nini ambacho kiliweza kusababisha mpaka ile picha ikaweza kutokea kule ndani, mapigano yakaweza kutokea ndani ya Bomas, kipindi ambapo Bwana William Samoei Ruto alikuwa ameiba kura. Sikiliza, Chebukati insisted that the Commission of Inquiry should investigate why some of the commission's staff were abducted, tortured or killed during the election period. Anasema kwamba Chebukati anaeleza kwamba anataka wale makamishena ambao waliweza kutekwa nyara wakauawa kipindi cha kura waweze kuinvestigatiwa. So anataka kusema kwamba muungano wa Azimio ndio ulikuwa unawaua. Muungano wa Azimio ndio ulikuwa unawaua. Ha? Tuambie. Si alikuwa ameambiwa aweze kufika aweze kuelezea mambo ya servers. Ameweza kuruka server, ameenda kuzungumzia mambo mengine. Sikiliza. Alluding to this, he said that the persons responsible should face the full force of the law. Eti kwamba wale ambao waliweza kuwaua wengine waweze kukamatwa na kuweza kufungwa ama kuweza kufunguliwa mashtaka. The outcome of such an inquiry will bolster the independence of the commission IEBC and ensure that it maintains the stature contemplated in the Constitution of Kenya. With tremendous respect to the committee, our participation in the talks will be an unmitigated betrayal to the staff who were tortured and murdered, and an unfortunately reward for impunity. Hey, sikiliza. The audit of 2022 elections top the bipartisan talks of the National Dialogue Committee. Other issues include cost of living, enhancement of law on party affiliations, establishment of offices of opposition leaders and the prime cabinet secretaries, and entrenchment of funds into the National Government Constituency Development Fund. Umeweza kusikiliza. Chebukati ameweza kueleza yake yote. Ameweza kusema kwamba akifika kule mbele atakuwa amesaliti viongozi wengine, pia atakuwa amefanya vibaya. Anataka wale ambao waliweza kuuawa, inquiry iweze kuundwa, waweze kuchunguza ni kipi ambacho kilikuwa kinaendelea. Yeye kama yule ambaye alikuwa upande wa IEBC kipindi ambapo alikuwa mamlakani kabla hajaweza kustaafu, aliweza kuweka mikakati ipi kuweza kuhakikisha kwamba makamishina wake wa IEBC wanalindwa? Tusemezane tu kweli, aliweza kuweka mikakati gani kuweza kuhakikisha kwamba makamishina wake wa IEBC wanalindwa? Tusemezane tu kweli. Alafu sasa hivi anatuambia kwamba hawezi akafika katika kamati ya National Dialogue Committee ili kuweza kuangazia yale ambayo yaliweza kujiri.
Serikali ya Kenya Kwanza, mawaziri wake wameweza kujitokeza na kuweza kumpongeza Wafula Chebukati kwa kuweza kukataa kufika mbele ya tume ya National Dialogue Committee kuweza kusikiliza yale maswali ambayo atakuwa anaulizwa. Aden Duale, waziri wa defense, wa ulinzi, ameweza kujitokeza na kuweza kumtetea Wafula Chebukati. Wafula Chebukati, Aden Duale akaweza kuandika hivi: Chebukati has done his constitutional duty on the 2022 elections and it is only IEBC to present to the country and the parliament the 2022 post-election evaluation reports as per the law. Anasema kwamba Wafula Chebukati aliweza kufanya mambo yake kulingana na katiba ya Kenya, na hivyo ni IEBC peke yake itafika mbele ya tume ya National Dialogue Committee ama parliament. Eti Wafula Chebukati ako excluded. Let me ask you, vile William Samoei Ruto ako mamlakani sasa hivi, kitu kiweze kutokea kibaya, alafu baadaye kipindi ambapo ameweza kutoka mamlakani aweze kuhitajika kotini, si ataweza enda aweze kujieleza ama aweze kutuma wakili? Vile vile Chebukati angeweza kufika ama aweze kutuma wakili aweze kuelezea. Unanielewa mtazamaji wangu? Lakini sasa hivi hii image ambayo Wafula Chebukati ameweza kuonyesha ni kwamba uchaguzi wa mwaka 2023 haukukuwa wa haki na huru. Yaani 22, 23, 22. Ameweza kuonyesha kwamba ule uchaguzi haukukuwa wa haki na huru. Mbona asifike kule mbele aweze kujieleza, aweze kuelezea jinsi ambavyo mambo yalikuwa, na badala yake anatupea vijisababu, oh, sijui kamati iweze kuundwa, waweze kuchunguza jinsi ambavyo uchaguzi ulikuwa, waweze kuchunguza wale watu ambao waliweza kuuawa. Si hizo pesa ambazo zitakuwa zinatumika si za Mkenya wa kawaida? Si ni za Mkenya wa kawaida ambazo maybe zingeenda zipunguze kitu ambacho kinaitwa gharama ya maisha, zipunguze mambo mengine. Alafu sasa hivi wanatuambia vitu vyenye hata hakuna. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi? Baada ya Chebukati kualikwa na tume ya National Dialogue Committee ambayo inaongozwa na Kalonzo na Kimani Ichung'wah aweze kuelezea jinsi aliweza kusimamia uchaguzi, aweze kutuelezea ni pahala pagani hapa ambapo Azimio wanasema kwamba kuna shida, aweze kutuambia ni wapi hapa waliweza kushirikiana na yule ambaye ni Jose Camargo kutoka nchi gani ile, Venezuela, kuweza kuiba kura, na badala yake ameweza kukataa kufika. Amesema kwamba hawezi akafika, eti akifika atakuwa amewasaliti wale makamishina ambao waliweza kuuawa. Tusemezane tu kweli, kuna kitu hapa hivi Wafula Chebukati na William Samoei Ruto wanatuficha. Kumbuka kwamba siku za hivi karibuni wameweza kusema kwamba watafungua sava. Hii ni baada ya sisi wa Kenya kuweza kushuhudia blackout hapa nchini. Ha? Je, ile blackout si kuna mambo yaliweza kubadilishwa hapo katikati? Na Wafula Chebukati ameweza kuona akifika kwa ile kamati ya tume ya maridhiano ataenda kuulizwa maswali, hivyo basi ameweza kutoroka. Wazo lako mtazamaji ni lipi kuhusiana na hili? Wazo lako ni lipi? Tusemezane tu kweli. Je, kuna kitu ambacho Wafula Chebukati anaficha hapa katikati? Ha? Ameweza kusema na badala ya kuweza kufika mbele ya kamati ile eti kwamba kamati iweze kuundwa, waweze kuchunguza ni kipi kile ambacho kiliweza kujiri Bomas of Kenya kipindi ambapo alikuwa anatangaza William Samoei Ruto kama mshindi wa taifa la Kenya. Tusemezane tu kweli. Si unaona kuna kitu ambacho kinaendelea hapa katikati Kenya wa Kenya wapasi kujua. Anyway, ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni ili tuweze kupata wazo lako. Wewe unaona ni kipi ambacho kinaendelea hapa katikati? Wafula Chebukati anazidi kumtetea William Samoei Ruto ama Wafula Chebukati hapaswi kufika katika mbele ya tume ya maridhiano ya Bipartisan Talks? Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Langu jina nafahamika kama Mr. Eagle 8. Mtazamaji wangu, na kuomba uweze kuniwia radhi kwa sababu hatutakuwa tunasemezana kama kawaida jinsi ambavyo tumekuwa tukisemezana, tunaekana, yani tunaleta habari nyingi. Ha? Sasa kuanzia sasa hivi mpaka wiki moja na nusu hivi tutakuwa tunapashana mbili tatu hivi, kwa sababu naomba tu uweze kuniwia radhi kwa sababu simu yangu iliweza kuharibika nikaichukua Kalcare. Kalcare iweze kwenda kuundwa. Si unaona Kalcare hapo hivyo? Ni venye hilo jina limelala. Sijui nigeuze hivi itaweza kukuletea Kalcare. Sasa nikaweza kuambiwa itachukuliwa Nairobi. Kutoka hapo Itakuja kurudi baada ya wiki moja na nusu, na hapo naona kwamba itakuwa ni mbali. Ikiwa unaweza amua tuweze kupata simu nyingine tukingojea ile ili tuendelee kupashana, bila shaka nambari ndio hii hapa hivi. Namshukuru Madam Alice Kiranga kutoka Marekani, ameweza kufanya juhudi zake na kuweza kuhakikisha kwamba ameweza kutuma chake. Sijakulazimisha mtazamaji wangu, ukiguzwa bila shaka nambari ndio hii hapa hivi. Tupatane siku nyingine ambayo Mwenyezi Mungu ataweza kuturuhusu. Bye bye.